Unazungumziaje maandalizi yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Napenda tena kuwashukuru uongozi wangu wa Fei Heroes. Umeniandaa vizuri, akiwemo kocha Rashid Matumla alikuwepo kutoa support katika hii fight. Ndio maana nazungumza kisasi ni haki na lazima nikilipe. Mimi hapa Bongo sijawahi kupigwa mara mbili bro. Kwa hiyo ni lazima nikilipe kisasi.
Lakini umemwona Ibra amesema mtoto kwa utaka na anaamini kwamba anaweza kukupiga tena. Kwako una tafsiri vipi hizi kauli zao?
Huyu ni bondia mitandaoni, bondia Instagram, hawezi kunisumbua chochote.
Umemwambia bado atoe sauti, ulikuwa na maana gani?
Anabana bana sauti, mwanamume anakaza kama hivi. Sinaona ninavyokaza mimi.
Kwa Ibra labda na sauti.
Bwana Nasibu, kadri masaa yanavyozidi kusogea inaonekana pressure inazidi kuwa kubwa.
Kaza.
Tungependa kujua hii inatokana na nini, ukubwa wa pambano ama kisasi ndani yake?
Hiki ni kisasi, lazima kilipwe kwa sababu nimeahidi kisasi na nitataka kisasi kilipwe kwa sababu nimeandaliwa vizuri, akiwemo kocha hapa Rashid ameniandaa vizuri, akiwemo kocha wangu Fei ameniandaa vizuri na makocha wengine wapo wengi tu wameniandaa kuelekea katika hii fight. Kwa hiyo namwambia kabisa hii fight nimepania.
Tumekuona ukiwa na kocha Abduli mara nyingi, lakini sasa hivi tunamuona pembeni Matumla. Pengine ukubwa wa Ibra ndo maana imekulazimu mualike na Matumla.
Elewa neno nimepania, alafu elewa kwamba kisasi lazima kilipwe, ndio maana watu wameongezwa katika kambi yangu.
Nasibu, tumeona mapokezi yako leo kwenye kupima uzito, unaweza kusema umevunja rekodi. Wewe pekee ndio umechukua kijiji chako na umekuja nacho. Nini ambacho unawaahidi washikaji wote ambao wamekusindikiza kutokea pale Mabibo mpaka hapa?
Washikaji zangu nawaambia kabisa kwamba niliwaahidi kwamba kisasi nitakilipa. Kwa hiyo ndio maana na wenyewe wamejiamini na wameniamini mimi kama naweza kufanya kitu, ndio maana umeona sehemu zote tumeteka kijiji na kuja nacho hapa Leaders. Kwa hiyo sasa siwezi kuwaangusha, ndio maana namaanisha nasema hivi, kisasi ni haki na ni lazima kilipwe.
KO haiandaliwi, lakini umemwandalia nini hivi?
Siwezi kusema kama nimemwandalia KO Ibrahim Class kwa sababu bondia Ibrahim Class ni bondia mkubwa, ni bondia mzuri. Kwa hiyo sasa na mimi mwenyewe naingia nikiwa naelewa kama nishapoteza fight mara ya kwanza. Kwa hiyo akili yangu inanituma kwamba Ibra ni bondia mzuri. Kwa hiyo KO muda wote atapojichanganya, round yoyote atakayejichanganya, mimi namaliza fight.
Kocha, kwenye.